Uweze kusubscribe pale YouTube. Vile vile kuna link itakuwa inatumwa pale Facebook. Ukiwa pale Facebook live, link hii itakuwa inatumwa na kila kitu kitakuwa shwari. Dakika ya ngapi? Ya pili, ya tatu ndani mwa mchezo Bungoma County Edition. Haya, inakuwa ni kona ya pili, inakuwa ni kona ya pili kwa faida ya timu hii ya wana Malakisi. Anakuja kuicheza mchezaji huyu tegemeo wa nambari 11 mgongoni, anawegeza mpira kwenye maeneo yake, anarudi nyuma maguu mawili matatu, anauliza wachezaji wake washambulizi, mko tayari? Anamegeza refa wa katikati ya uwanja bindi huyu anasema hamna. Mambo gani hapa? Kitu safi hapa msikilizaji, mtazamaji, ikiwa unatuona katika mtandao wetu, televisheni yetu ya Wamasimbi Online, mpigaji picha wangu atakuwa anakupatia picha na taswira ilivyo uwanjani. Naona mashule mbalimbali zimeweza kufika fika kuhakikisha kwamba michezo hii wanaishabikia timu aina mbalimbali. Hatari kule, wanaanza pale Milima, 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 chenga moja, Milima, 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 na anakosa maarifa hapa, mpira unakuwa mwingi na unakuwa ni kona, msikilizaji. Kona ya kwanza kwa faida ya timu hii ya wanamilima, dakika ya nne, dakika ya nne ndani mwa mchezo, dakika ya nne ndani mwa mchezo. Faida hii ni kona kwa faida ya timu hii ya Milima. Milima kumbuka kwamba niliweza kufahamisha inatokea kule maeneo ya Tongaren ama ukipenda Bungoma North. Haya, anajipinda kule, goalkeeper anatoka Wangwangu, anasema hatari kule, goalkeeper tena ananyaka hapa. Goalkeeper wa timu hii ya Malakisi, mtoto wa kike naarifiwa ni grade ya 7 hapa, anatoka Wangwangu, anasema hapa upiti, anachukua pale tena Milima, Milima chenga moja, Milima, Milima kule, refa anasema haimo. Endelea kutufuatilia katika televisheni yetu ya Wamasimbi Online TV. Tuko live ndani ya YouTube pale, vile vile Facebook. Fuatilia, kuna link imeweza kutumwa pale uweze kusubscribe, like the page, follow the page, ushare na ucomment, kila kitu kitakuwa shwari. Nitakuwa nasoma ujumbe wako. Wewe ni nani, uko wapi, unaitakia timu gani ushindi na unatufuata kwa njia iliyo vipi? Dakika ya 6 ndani mwa mchezo, kipindi cha kwanza, fainali ya mtoto wa kike, makala ni ya JSS kaunti ya Bungoma. Haya, wanakuja pale Milima, Milima kule, goalkeeper anatoka Wangwangu, anasema hapa upiti hapa, hapo gani hapa? Wanachukua pale Malakisi, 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 namba 1 mgongoni, anakosa maarifa hapa, anazidiwa nguvu hapa. Mpira unakuwa mwingi na unatoka nje, mpira unakuwa mwingi na unatoka nje, ni wa kurusha kwa faida ya timu hii ya Milima. Milima, wanafunzi wa shule hii ya Milima FYM. Hapo zamani nilikuwa na ugumu sana wa kujua maana ya FYM, lakini tangu nikuwe mweledi, angalau kwa sasa kila kitu kiko shwari. Mashabiki wanaendelea kujaajaa ugani hapa, shule tofauti tofauti hapa. Naona wakufunzi na walimu wameendelea kujaajaa hapa. Mwalimu Tesi na kuona Mwalimu Tesi popote ulipo, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ndani ya Wamasimbi Online TV na kila kitu kitakuwa shwari. Haya, wanaanza kurusha kwa faida ya timu hii ya Milima. Milima, Milima, mpira unakuwa mwingi. Kona msikilizaji, kona ya pili kwa faida ya timu hii ya Milima. Wanafunzi hawa wa kike wameweza Nguvu zimebanwa hapa. Endelea kutufuatilia ndani ya Wamasimbi Online. Niko kwenye bomba, muite mtoto wa nyumbani, mtangazaji wako wa soka siku zote wananiita MC Seneta wa Mara, komanda wa hizi shughuli. Haya, subiri nikupatie kona kwa faida ya timu hii ya Milima. Hatari kule, mpira unakuwa mwingi, unajaajaa nje, inakuwa ni goal kick. Dakika ya 8 ndani mwa mchezo, dakika ya 8 ndani mwa mchezo hapa, kipindi cha kwanza. Kumbuka kwamba baada ya hapa tutakuwa tunakuletea fainali bab kubwa, mtoto wa kiume. Nitakuwa na kujuza ni timu gani itakuwa inacheza na gani muda usio mrefu. Wanaanza pale Malakisi, Malakisi kule, mlinzi wa timu hii ya Milima anatoka wangwangu. Kumekuwa na madhambi pale, ni Ikabu amenawa mpira hapa, ameunao mpira hapa, inakuwa ni goal kick, ni foul hii. Ikabu kwa faida ya timu hii ya Malakisi. Chenga moja kule, anapiga mafyongo, wanakuja pale Malakisi, Malakisi anaukosa, anachukua Milima, Milima kule, Milima, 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 chenga kule nje. Mambo gani hapa? Alijituma msikilizaji, mtazamaji, ikiwa unatutazama katika runinga yetu ya Wamasimbi Online, ilikuwa ni pata shika hapa, lakini mpira unakuwa mwingi unamzidi maarifa hapa. Mambo gani hapa? Referee kipenga kimemea mdomoni. Ukifanya mchezaji akifanya makosa kidogo, basi referee hatakuwa na budi ila kupuliza kipenga. Haya, subiri nikupatie. Wanachukua pale Milima tena, Milima nambari 11 mgongoni, huyu ni Yvonne, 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 nambari 7 mgongoni, Yvonne, chenga moja kwake nani? Alisia, Alisia na ukosa. Wanaanza pale Malakisi nambari 17 mgongoni. Mchezo huu ni wa kasi, inaashiria kwamba mimi ni mtangazaji wako nitakuwa na kazi ya kufanya hapa. Haya, wanachukua pale, mpira unakuwa mwingi, unatoka nje. Goal kick, msikilizaji. Kumbuka michezo hii ilianza wiki hili mnamo siku ya Jumatano. Michezo hii ya JSS katika ngazi ya kaunti, timu tofauti tofauti iliweza kuwakilishwa hapa maeneo yote, maeneo bunge yote ama sub county zote ziliweza kuwakilishwa hapa. Na isitoshe leo hii ni sub county mbili zimeweza kukutana. Nazungumzia Bungoma North na vile vile Bungoma Central hapa Malakisi. Haya, anaishika kwenye Hamza Kimbo, inakuwa ni ikabu, anaweka ukuta wa binadamu na wala si wa Jericho hapa. Anakuja kupiga kule, anapiga mafyongo hapa, wanatoka kwenye eneo lake hapa, wanaanza pale Milima, Milima anaukosa, kichwa kinalia, wanachukua pale mshambuliaji huyu wa Milima, chenga moja Alisia, Alisia katikati ya uwanja kwake Fanis, Fanis anaukosa, Fanis, Fanis anaukosa, anachukua nani? Malakisi, Malakisi. Mambo gani hapa? Watoto wa Milima hawa wanajituma sana. Ikiwa wenzao hawa wa Malakisi watalaza damu, basi watakuwa wanamhitaji Yesu wa Tongareni aweze kuwaokoa. Mambo gani hapa? Itakuwa ni mpira wa mrusho hapa. Endelea kutufuatilia uweze kutuma ujumbe zako. Nitakuwa napata muda wa kusoma ujumbe zako hapo kwenye Wamasimbi Online TV. Tuko mbashara hapo, ama ukipenda tuko live pale. Ikabu msikilizaji, Ikabu hapa wanapata ikabu. Ni maguma ngapi? Maguma ngapi? Ikiwa mtazamaji, ikiwa mpigaji picha ataweza onyesha sehemu hiyo, maguma ngapi? Maguu 12 hapa. Eneo hatari sana, likipata mchongaji mzuri basi tutakuwa tunasema mengine. Haya, mashabiki, naomba tutoke kwenye lango la goalkeeper pale. We are causing distraction na disturbances kwake goalkeeper huyu. Haya, ikabu hiyo anakuja kuchanja kule, inagonga mwamba, hatari kule, mambo mama yangu hapa. Mchezaji huyu Fanisha Auma, mchezaji wa timu hii ya Malakisi, hatari tena, hatari kule, goalkeeper anatoka anasema hiki ni chakula changu, mama yangu hapa. Nilikwambia ikipata mchongaji mzuri wa faul hizi tutakuwa tunahesabu mambo mengine. Kuna madhambi inafanyika katikati ya uwanja pale. Referee kipenga kimemea mdomoni, anapigwa kiatu mchezaji wa timu hii ya Milima, nambari ngapi mgongoni, analia, anachechemea, anasema hapa umeniweza. Nambari 8 mgongoni wa shule hii ya Milima. Anachechemea msikilizaji, mtoto mzuri sana, mshambulizi mzuri sana wa timu hii ya Milima. Subiri nikupatie ikabu kwa faida ya timu hii ya Milima. Ikabu hapa, ikabu. Haya, anakuja kuchanja ikabu kule, goalkeeper anatoka wangu wangu, anasema hiki ni chakula changu. Inakuwa ni shambulizi la kushtukisha hapa, inaitwa counter attack. Shambulizi la kushtiza hapa, wanachukua pale, wana Milima, Milima, Milima kule, anatoka wangu wangu, goalkeeper wa timu hii ya Malakisi. Ana urefu wa kuhesabu hapa, anasema hapa upiti, mimi ndiye mlinzi hapa. Wanachukua tena Milima, Milima kule, kichwa kinalia, wanachukua pale Milima, anaukosa kwake Malakisi, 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 Ayuma anapiga kitu ovyo hapa, mpira unakuwa mwingine unatoka nje. Uwanja umeweza kutulia hapa, tuli kama maji mtungini. Vijana wanacheza kiolkalao hapa, wanajituma sana. Wanachukua pale Fanisha, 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 anaukosa. Wanachukua pale, mpira unakuwa mwingine unatoka nje. Nitakuwa nasoma ujumbe zako hapa msikilizaji. Dakika ya 10 na ngapi? Ya 12 ndani mwa mchezo. Anaukosa, anautoa mpira kwenye himaya yake, anasema heri fedheha kuliko lawama. Kumbuka michezo hii imedhaminiwa na usimamizi wa michezo ya shule za msingi awali, inaitwa JSS Junior Secondary School. Tuko ngazi ya kaunti. Mshindi wa hapa atakuwa anapata nafasi ya kuwakilisha kaunti ya Bungoma katika eneo pana la magharibi, ama ukipenda regionals. Ni juzi tu michezo ya mtoto wa kiume katika ngazi ya shule za upili iliweza kutamatika pale uga wa Kanduyi Stadium, ambapo mshindi aliweza kupatikana. Mshindi sio mwingine bali ni shule ya upili ya Kakamega, ama ukipenda wana Green Commando, ndio walitawazwa kuwa washindi na watakuwa wanawakilisha eneo la magharibi katika ngazi ya kitaifa. Zuberi nikupatie, wanachukua pale Milima, chenga moja, Milima, Milima kule, chenga moja, chenga mbili, chenga tatu, analaza mtu kule, goalkeeper anatoka wangu wangu hapa. Mtoto huyu, msichana huyu mfupi wa kimo, anatoka wangu wangu, anasema wamchunge sana, wasipomchunga basi tutakuwa tunahesabu mengine. Endelea kutufuatilia. Kumbuka ni mtangazaji wako wa zamu, mtangazaji wa soka MC Seneta Wamalwa. Vile vile ukipenda niite mfawidhi wa hafla. Ikiwa uko na hafla zozote unahitaji huduma ya UMC, basi nambari yangu i wazi, Nitakuwa na kusomea nambari yangu ya simu. Ama endelea kutufuatilia pale Wamasimbi Online, kila kitu kitakuwa shwari. Haya, naona walimu wanapita pita mbele kwenye jukwaa hapa la utangazaji. Asante sana walimu, viongozi ambao wamehakikisha kwamba michezo hii inakuwa sawa, inaandaliwa kwa njia iliyo shwari. Kwa upande mwingine, mpigaji picha wangu atakapokuelekeza, naona mchezo unaendelea, ni wa vikapu ama mchezo gani huu? Nitakuwa na kujuza baadaye. Haya, tuingie uwanjani. Anamzidi maarifa hapa shule hii ya Milima. Kipindi cha kwanza hakuna aliyeona lango la mwingine. Timu hii ya Milima 0, hali kadhalika timu ya Malakisi 0. Haya, wanaanza pale nambari 17, beki wa kupanda na kushuka, mchezaji wa timu hii. Inakuwa ni mpira wa kurusha kwa faida ya timu hii ya Milima. Kumbuka kwamba leo hii ni Jumapili. Najua mashabiki wengi ndo wanatokelezea kanisani. Basi kila kitu endelea kufuatilia ikiwa umefika nyumbani tarehe hino 19 ya Julai, endelea kutufuatilia ndani ya Wamasimbi Online. Unajiuliza sauti hii ni ya nani? Si ya mwingine bali mtangazaji wako wa soka MC Seneta Wamala, mfawidhi wa shughuli rasmi. Ikiwa uko na shughuli zozote ambazo zinahitaji huduma zangu za UMC, basi yawe matanga, yawe harusi, yawe matangazo ya michezo, hafla za shule, basi nambari yangu ya simu ni 0793410395, 0793410395. Nifuatilie kwenye mtandao wangu hapa wa Wamasimbi Online vile vile, utapata mengi na mengi na burudani zaidi. Uwanjani, katikati ya uwanja wanaanza Malakisi wanachukua pale Malakisi, sio Malakisi pale Milima kule Milima wanajichanganya madefender wa timu hii ya Malakisi wanachukua pale Milima FYM, Milima anaukosa, Milima wanachukua Malakisi, nambari 11 Ayuma, mpira unakuwa mwingi na unatoka nje. Mpira unakuwa mwingi na unatoka nje. Nitakuwa napata maoni baada ya kipindi cha kwanza. Nitakuwa napata maoni kutoka kwa mashabiki wa timu wa shule hii ya upili ya Kibabii. Tutakuwa tunawauliza baadhi ya maswali kuhusiana na michezo, sio tu katika shule ya JSS, hata katika michezo ambayo imepita. Mwalimu Tesi tumekuona. Mwalimu Tesi hapo, asante kuleta timu yako ya Milima hapa, marafiki zangu sana. Shule zote hizi watoto wetu wa nyumbani wanaonyesha talanta zile ambazo zimekomaa. Basi wanaanza pale goalkeeper na mchezaji wa timu hii defender anacheza kivyake tu, hatari kule, wanachukua pale, anautoa kwenye himaya yake, beki wa kupanda na kushuka huyu mlinzi wa timu hii ya Milima. Mchezo mtamu huu, mchezo wa mtoto wa kike ngazi ya JSS, ngazi ya kaunti. Baada ya hapa utakuwa ni mchezo wa mtoto wa kiume. Kule uwanjani kule kwingine nitakuwa na kujuza matokeo na matukio kulikoni. Naona mashabiki wanaendelea kufurahia, washamalizana na mchezo huo. Referee kule kwingine wameinuka kuwa washindi hapa. Nitakuwa na kujuza ni timu gani na mchezo upi. Mashabiki wote wanarudi eneo hili sasa. Namuona Madam Tesi hapa anakimbia Anakimbia. Amefurahia matokeo. Hatari kule. Namba yangu hapa. Wanafanya maziara walinzi wa timu hii ya Milima, lakini anauondoa. Wanaanza pale. Milima, Milima, Milima na ukosa. Wanachukua pembeni kushoto, pembeni kule wanachukua anakimbia mchezaji wa timu hii nambari 8 mgongoni wa Malakisi. Malakisi piga rujo rujo kule kati ya uwanja, wanachukua Milima, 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 anaukosa, anaweka kichwa pale mchezaji wa timu hii Malakisi. Nahodha huyu. Haya, wachukua tena Milima, Milima, hatari, hatari kule, anauondoa mlinzi wa timu hii. Hatari, wanaanza pale Malakisi wanakosa nafasi hapa, anaweka kiatu hapa. Kwa Kiingereza inaitwa high boot hapa. Mashabiki wanarejea ugani huku kuonyesha mbwembwe hapa. Wanaanza pale Milima, Milima anaukosa, achwa pale nani? Milima mtafuta beki wa kupanda na kushuka, kichwa kinalia, anaweka kwenye gamba la kifua, wanachukua pale Malakisi anaukosa, wanachukua pale, hatari kule, goalkeeper wa timu hii ya Malakisi anatoka wangu wangu, anasema hiki ni chakula changu. Kumbuka kutufuatilia ndani ya Wamasimbi Online TV. Tuko pale YouTube. Subscribe to our YouTube channel. Na kila kitu kitakuwa shwari. Toa maoni yako, nitakuwa nayasoma baada ya kipindi cha kwanza hiki. Dakika ya ngapi? Dakika 24 ndani mwa mchezo. 24 ndani mwa mchezo kipindi cha kwanza. Sikiza nikupatie ikabu kwa faida timu ya hii ya Milima, lakini goalkeeper anatoka wangu wangu anasema nusura afanye mazihara hapa. Nusura afanye mazihara hapa. Haya, wanachukua pale wana Malakisi. Malakisi anaukimbilia. Mambo gani hapa? Safu ya nyuma ya timu zote mbili inajituma sana. Inakaa kwamba wamesemezana siku ya leo kwamba sisi tutakuwa tunaongoza tu safu ya nyuma. Hakikisha mwenzenu opponent hapiti. Haya, mpira wa mrusho. Unakuta anarusha mpira mzuri sana mchezaji wa timu hii ya Malakisi. Haya, Malakisi tena wanamiliki mpira, anaukosa. Wanachukua pale. Haya, referee anasema haimo. Tutakuwa tunachukua maoni yako shabiki shakiki. Haya, kipindi cha kwanza ndani mwa mchezo. Dakika ya 25 26 kipindi cha kwanza hapa. Muite mtangazaji wako wa soka siku zote, mtoto wa nyumbani MC Seneta Omala, komanda wa hizi shughuli. Mwenyezi Mungu alinijalia sauti ya hatari kule, anatoka wangu wangu hapa. Goalkeeper huyu anatumia kimo chake cha urefu hapa kumiliki eneo lake hili. Haya, wanachukua pale Malakisi, Malakisi, Malakisi chenga moja, Malakisi nambari 11 mgongoni, Malakisi na ukosa hapa. Refa anasema haimo. Kulikoni refa huyo? Naona mashabiki wengi wale ambao tuko karibu nao wanakaa kushabikia timu hii ya Malakisi. Nitakuwa nawauliza mbona mmeamua leo nyinyi ni mashabiki wa Malakisi? Haya, mpira wa kurusha kwa faida ya timu hii ya Malakisi. Mpira wa kurusha kwa faida ya timu hii ya Malakisi. Anaurusha mpira kwake nambari Ayuma, Ayuma na ukosa. Wanachukua pale. Wanachukua pale. Refa anasema haimo. Refa anasema haimo bila shaka.
Usalama umeweza kuimarishwa eneo hili la Kibabii. Shule zote zimeweza kuwakilishwa, zile ambazo zilifuzu kwenye kiwango cha kaunti. Kila kitu kiko shwari. Subiri kupatia ikabu ama fauli hiyo kwa faida ya timu ya Malakisi. Anakuja kuchanja ile fauli kule, hatari kule, goalkeeper anatoka wangu wangu, anasema hiki ni chakula changu. Goalkeeper anasema hiki ni chakula changu hapa. Wanaanza pale Milima FYM, Milima Friends, Milima katikati wanaukosa, wanachukua nambari, mguu wa kushoto unafanya kazi hapa. Mchezaji wa timu hii ya Milima atoka wangu wangu tena, mchezaji wa timu hii ya Milima. Haya, kichwa kinalia, anatoka piga rojo rojo kule, wanaonana vilivyo wana Milima, chenga moja, chenga mbili, anachukua pale Milima kule, anauchenga, kichwa kinalia, refari kulikoni hapa? Mashabiki wanamfokea refari hapa, wanasema hapa ni unga unafanya kazi. Inakuwa ni ikabu kwa faida ya timu hii ya Malakisi. Haya, wanaanza, anamvuruta mchezaji mwenzake hapa. Refa anamuita, anamwambia wacha kuvuruta mwenzako, unamvuta sana, nimekuona. Ikiwa unataka kumvuta pazi, achana na michezo ya soka, enda kwenye kule inaitwa raga. Na ukumbuke kwamba utakutana kule na akina Collins Injera na Humphrey Hayange. Haya, nambari 17 mgongoni anautoa kwenye himaya yake mchezaji wa timu hii ya Malakisi. Nitakuwa na kukupa taswira kamili dakika ino ya ngapi? 28 ndani mwa mchezo, 29 zinazanzuka hapa. Endelea kutufuatilia ndani ya Wamasimbi Online. Mchezo huu kwa kaunti ya Bungoma, meza wenyeji wakiwa ni Kibabii, meza kuwa wenyeji wa michezo hii. Ni ikabu msikilizaji, kwa faida ya timu hii ikabu kwa faida ya timu hii ya Milima. Kumbuka kwamba Milima ni shule ya JSS ambayo inapatikana eneo la Bungoma North kule Tongaren, wako tu barabarani hapo, mojawapo ni majirani wa Maliki kama sijakosea. Haya, subiri nipatie ikabu. Wanaweka ukuta wa binadamu shule hii ya Malakisi. Refa anapuliza kipenga. Haya, anakuja kule, golikipa toka wangu wangu hapa, anauondoa hapa. Nusura afanye maziara hapa. Haya, wanaanza pale Maliki, Malakisi, Malakisi kule, golikipa anatoka wa timu hii ya Milima. Wakati huo huo, refari wa katikati ya uwanja anaweka kipenga baina ya mdomo wa chini na mdomo wa juu, anawauliza wachezaji wa timu zote mbili, mumecheza 30 za kwanza pasi na kupata chochote, basi naomba muweze kupumzika, kupata kopo la maji, kila kitu kiko shwari. Half time score, Milima 0, timu ya Malakisi 0. Siku zote wanasema cha simba kumula mwanawe, kila kitu kitakuwa shwari. Tutakuwa tunarejea ndani ya mchezo kipindi hiki cha pili. Kila kitu kiko shwari. Kumbuka mtangazaji wako wa zamu naitwa MC Seneta wa Mara kwa mara hizi shughuli siku zote. Mtangazaji wako wa soka. Kuna badiliko limefanywa. Kuna badiliko ndani mwa mchezo kipindi hiki cha pili. Anatoka nani? Nitakuwa nakujuza. Anatoka nani mchezaji wa timu hii ya Malakisi? Kumbuka Malakisi wameweza kuvalia manjano hapa. Manjano, jezi manjano. Refa katikati ya uwanja anaweka kipenga baina ya mdomo wa chini na mdomo wa juu. Saa 6:50 sasa Afrika Mashariki.
Kipindi cha pili kinang'oa nanga, wanaanza pale Milima, Milima anaukosa, Milima, Milima anaukosa, wanachukua pale Malakisi, Malakisi Brenda, Brenda anaukosa, anachukua pale Milima, Milima, Milima anaukosa tena, wanachukua pale Milima katikati ya uwanja, safu ya ushambulizi, wanachukua pale Malakisi, chenga moja, chenga mbili, wanachukua pale Malakisi, Malakisi kule, hapo gani hapa, mpira unakuwa mwingine unatoka nje, mpira unakuwa mwingine unatoka nje. Kipindi cha pili, dakika ya kwanza ndani mwa mchezo. Mchezo huu tuko live ndani ya televisheni yetu ya Wamasimbi Online. Referee wa katikati ya uwanja ameweza kupuliza kipenga hapa. Ni kipindi cha pili hapa na kuletea shughuli hizi mtoto wa nyumbani siku zote MC Seneta wa Malwa. Haya, hatari kule, unakuwa mwingine unatoka nje. Endelea kutufuatilia ndani ya Wamasimbi Online TV. Tuko live pale papa hapa na kuletea shughuli hizi mbashara kwa ajili ya faida yako msikilizaji, mtazamaji ambaye hujaweza kupata nafasi ya kuingia kwenye uwanja huu wa Kibabii. Dakika ya pili ndani mwa mchezo, kona ya kwanza kipindi hiki cha pili kwa faida ya timu hii ya Milima. Anakuja kucheza kona hiyo, anatoka wangwangu beki huyu wa timu hii ya Malakisi. Niliweza kukuambia hapo awali kwamba Malakisi, samahani, inatoka katika eneo la Bungoma Magharibi ama Bungoma West kule Sirisia, wanasema ni hapa Sirisia, ama ukipenda Sirisia ya juu. Haya, hatari kule, hatari kule, goalkeeper anatoka wangwangu hapa, goalkeeper anatoka wangwangu hapa, anasema hiki ni chakula changu. Goalkeeper wa timu hii ya Malakisi. Ni fainali hapa, fainali hapa, wanaanza kuchukua pale Malakisi, Malakisi wanachukua pale, hatari, hatari kule, chenga moja, hatari kule, toka goalkeeper huyo wa timu hii goalkeeper wa timu hii ya Milima, goalkeeper wa timu hii ya Milima, piga rojo rojo kule, wanaonana vizuri wachezaji wa timu hii ya Milima katikati ya uwanja, pembeni kushoto, kichwa kinalia, ana mpira unamzidi maarifa hapa. Mchezaji wa timu hii ya Milima unakuwa mwingi na unatoka nje, mpira unakuwa mwingi na unatoka nje. Kuna badiliko linafanywa hapa, sio badiliko, mashabiki warudi nyuma ya uwanja. Haya, endelea kutufuatilia ndani ya Wamasimbi Online TV. Shughuli mbashara hapa. Televisheni yetu siku zote tunaienzi. Enda pale mtandao wa YouTube uweze kusubscribe na kila kitu kitakuwa shwari. Haya, wanachukua pale Milima, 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 anaukosa, kichwa kinalia, kinakosa, kinamshinda maarifa hapa. Haya, hapo gani hapa? Nambari 5 mgongoni wa Malakisi, mpira unamzidi kazi hapa. Haya, wanaanza pale Milima, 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 chenga moja, chenga mbili, chenga tatu, alaliwa manori lakini haimo. Hey. Lineman kidogo na referee hawaongei lugha moja hapa. Tunaona kwa mwingine wa kurusha kwa faida ya timu hii ya Malakisi. Dakika ya 4 ndani mwa mchezo, kipindi cha pili hiki, nazungumzia dakika 49 kipindi cha pili, ama ukipenda dakika ya 4 kipindi cha pili, yote iko sawa.
Mpira wa wanaanza pale katikati ya uwanja, Malakisi wanaonana katikati ya uwanja na kosa, wanachukua pale, wanaanza sasa wachezaji wa timu hii Malakisi anaukosa, goalkeeper toka wangwangu anasema hiki ni chakula changu. Kipindi hiki cha pili hakuna aliyeona lango la mwingine. Ikiwa itaisha hivi basi tutakuwa tunaingia kwenye matuta ya penalti. Tutakuwa tunaingia kwenye matuta ya penalti ikiwa itaisha hivi. Haya, wanaanza pale Milima. Milima anaukosa, anapiga mafyongo hapa, anazidiwa maarifa hapa. Refa anasema haimo. Haya, inakuwa ni ikabu kwa faida ya timu hii ya Malakisi. Anakuja kucheza Malakisi kule rojo rojo kule, wanaanza pale, hatari kule, goalkeeper toka huko, lakini mpira unakuwa mwingi. Unakuwa ni goal kick hapa, inakuwa ni goal kick. Mambo gani hapa? Wanaanza tena Malakisi katikati ya uwanja. Malakisi kwenye gamba la kifua anapiga rojo rojo kule, goalkeeper toka wangu wangu hapa. Anasema hiki ni chakula changu hapa siku zote. Haya, wanaanza pale wachezaji wa timu hii ya Malakisi kule. Haya, wanaanza tena katikati ya uwanja, anaukosa, anachukua pale Malakisi, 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 hatari kule, toka beki wa kupanda na kushuka hapa kwenye safu ya ulinzi. Naomi anapiga kule rojo rojo kule kumtafuta mshambulizi wa timu hii ya Malakisi, lakini anaukosa, anachukua pale, hatari kule, anatoa kwenye ima yake, inakuwa ni kona, msikilizaji, kona ya kwanza kwa faida ya timu hii ya Malakisi kipindi cha pili. Kona ya kwanza kipindi hiki cha pili kwa faida ya timu hii ya Malakisi, dakika ya ngapi? Ya 7 ndani mwa mchezo, ama ukipenda dakika 52 kipindi cha pili. Dakika ya 7 ama ukipenda dakika 52, 53 zinazoanzuka hapa. Baada ya hapa nitakuwa nakuletea mchezo mwingine, fainali babu kubwa, mtoto wa kiume. Hatari kule, inakuwa ovyo, inatoka nje, inakuwa ni faida ya timu hii ya Malakisi. Tena wanamiliki mpira kipindi cha pili hiki. Endelea kutufuatilia katika mtandao wetu, televisheni yetu ya Wamasimbi Online TV. Tuko live ndani ya YouTube, vile vile kuna link imetumwa pale Facebook. Like the page, follow the page, like, share and comment, na kila kitu kitaweza kuwa sawa. Kumbuka kwamba siku zote Wamasimbi Online tuko nambari 1 kuletea kabumbu. Hatari, wanaanza Milima, Milima na ukosa. Mambo gani hapa? Milima na ukosa hapa nafasi. Itakuwa ni mpira wa kurusha kwa faida ya timu hii ya wana mpira wa kurusha kwa faida ya timu hii ya Milima hapa, ya Malakisi, samahani hapa. Haya, wanaorusha moja kwa moja kule, kichwa kinalia, wanachukua pale Malakisi kwenye gamba la kifua, wanachukua pale tena Malakisi, Malakisi, Naomi, Naomi anaukosa, anachukua pale. Haya, piga rojo rojo kule katikati ya uwanja kwenye safu ya ushambulizi, beki huyu nambari 7 mgongoni kule, Hatari kule, wanaanza tena Malakisi. Malakisi anaukosa, wanachukua pale safu ya ulinzi mchezaji wa timu hii ino ya Milima. Hatari kule, anatoka kwa ngwangu golikipa wa timu hii ya Milima, anasema hiki ni chakula changu. Haya, wanaanza tena katikati ya uwanja, wanachukua pale Milima, Malakisi. Mchezo mtamu hupa. Anachukua pale Milima, Milima kumtafuta mshambulizi nambari 11 mgongoni, chenga moja, anamchenga, anamgeuza mtu, haya, Naomi amemkazia, namkanyaga hapa, lakini refa anasema haimo. Mashabiki wanaendelea kuchemka hapa, wanajawa na furaha mbwembwe hapa. Wakufunzi wa timu zote mbili, viti zimejaa miba hapa. Mpigaji picha wangu anakupatia taswira kamili uwanjani, anakupatia taswira kamili katika anatoa kadi ya njano ya kwanza hapa, anatoa kadi ya njano mchezaji, anapewa kadi ya njano mchezaji wa timu hii ya Malakisi nambari 8 mgongoni, anapewa kadi ya njano. Alimpiga mwenzake kiatu hapa, lakini referee yuko macho sana, yuko anke hapa kuhakikisha kwamba hakuna madhambi inazidi maarifa yake. Haya, anakuja kuchanja ile fauli hiyo kule, inakosa kuzaa matunda. Wanachukua pale tena Milima, Milima, Milima katikati ya uwanja, wanachukua pale Milima, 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 Milima kule, goalkeeper anatoka wangu wangu, amesema hiki ni chakula changu. Mambo gani hapa? Haya, wanachukua pale Milima, hatari kule, goalkeeper anatoka wangu wangu, analala na mpira hapa. Mambo gani hapa? Baada ya hapa nitakuwa nachukua maoni tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki, wakufunzi, vile vile wapenzi wa soka, na kila kitu kitakuwa shwari. Kipindi cha pili hiki, dakika ya ngapi? Dakika ya ngapi? Dakika ya 13 ndani mwa mchezo. Dakika ya 13 ndani mwa mchezo. Kipindi hiki cha pili. Kumbuka kwamba wanacheza 30-30. Na kila kitu kiko shwari. Pigwa kiatu hapa msikilizaji. Refa anafanya kazi kundu hapa. Ukifanya makosa basi kipenga kimemea, kimemea kwenye mdomo wake hapa. Haya, subiri nikupatie ikabu. Haya, kichwa kinalia lakini ile free kick inaweza kuzamishwa nje. Vile vile labda unahitaji huduma zangu za MC na utangazaji wa michezo, basi nipigie simu ama unitumie ujumbe nambari ya arafa 0794 0395. Haya, subiri nikupatie ile. Wanachukua pale, wana Milima, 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 hatari kule. Offside msikilizaji. Anakijenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe bila ruhusa ya gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya. Anamuuliza wewe si mkaji wa Trans Nzoia basi hauwezi miliki ardhi hapa. Inakuwa ni offside msikilizaji. Dakika ya 10 na ngapi?
14, 15 zinachanika hapa. Kila kitu kiko shwari ndani ya Wamasimbi Online TV. Tunakuletea michezo hii na kila kitu kitakuwa shwari. Baada ya hapa tutakuwa tunakuletea kabumbu tamu sana. Nitakuwa nakutajia ni kati ya timu gani. Anaunao msikilizaji, anaunao mpira hapa. Fuatilia makala yetu ama michezo hii ndani ya Wamasimbi Online TV. Tuko mbashara, tuko live kuletea matangazo, kila pasi, kila kona, matokeo na matukio. Mtangazaji wako wa zamu muite mtoto wa nyumbani MC Seneta wa mara kwa mara hizi shughuli. Niko live hapa Kibabii na kuletea shughuli hizi kwa hisani ya Wamasimbi Online TV pamoja na JSS Soccer Girls. Kiwango ni kaunti ya Bungoma. Kumbuka mshindi wa hapa atakuwa anajikatia tiketi ya kuingia kwenye michezo ngazi ya ukanda wa magharibi ama ukipenda regionals. Haya, wanafanya maziara wachezaji wa timu hii safu ya ulinzi. Haya, wanaanza pale Milima, Milima katikati ya uwanja wanachukua pale Milima ya kitu, lakini hawajaweza kulenga. Wanachezewa uwanja nusu wachezaji wa timu hii ya Malakisi. Safu ya ulinzi ya timu hii ya Milima imekaa ange. Haya, haya, mashabiki wanaendelea kuchemka hapa. Wanaanza pale Naomi mshambulizi safu ya ulinzi wa timu hii anachenga moja, chenga mbili, anapindiwa Arnold, lakini hapa mambo gani? Unasikia sauti za mashabiki hapa wanaendelea kumsifia mchezaji wa timu hii ya Malakisi, safu ya ulinzi hapa, beki wa kupanda na kushuka. Haya, wanaanza pale Malakisi, kula kula hatari kule, anatoa kwenye himaya yake mchezaji wa timu hii ya Malakisi hapa. Milima wanaanza. Aje kwa pale rojo rojo kule, hatari kule. Msikilizaji hapa madhambi inafanyika hapa msikilizaji. Kitu kombora ilikuja nzuri sana hapa msikilizaji. Lakini goalkeeper anaitisha huduma za kwanza. Referee huyu anaitisha huduma za kwanza. Hakuna maji, hakuna nini. Kulikoni hapa? Dakika ya ngapi? 16 ndani mwa mchezo. Dakika ya 16 ndani mwa mchezo, 17 zinazanzuka hapa. Endelea kufuatilia matangazo haya mbashara ndani ya Wamasimbi Online TV. Ukiwa nami MC Seneta Omala kwa mara hizi shughuli, mtangazaji wa soka siku. Nikiwa nami ukiwa nami vile vile tutakuwa na fainali babu kubwa kombe la dunia kule Marekani saa 4 kamili majira ya Afrika Mashariki. Ni mchezo kati ya wana Argentina. Namzungumzia mshambulizi wa siku zote wa miaka mingi Lionel Messi. Lionel Messi atakuwa anacheza fainali dhidi ya mwana Hispania. Namzungumzia mshambulizi wake wa Hispania Jamal.
Yamal yuko atakuwa ugani siku ya leo kumenyana na mshambulizi wa miaka mingi Lionel Messi. Michezo hii itakuwa inafanyika saa 4 za Afrika Mashariki usiku. Basi usikose fainali hiyo. Tutakuwa tunakupeperushia ndani kutoka ndani mwa Wamasimbi Online. Kwa hivyo usikose nafasi. Ukumbuke kwamba baada ya hapa pia tutakuwa tunakuletea michezo, mchezo wa kiume. Itakuwa nakutajia ni timu gani itakuwa inamenyana na timu gani. Itakuwa ni fainali babu kubwa. Haya, tunazungumza sababu mpigaji picha wangu atakapokuelekeza basi utaweza kuona kwamba mchezo umesimama. Golikipa anapewa huduma za kwanza hapa. Golikipa wa timu hii ya Malakisi anapewa huduma ya kwanza. Atakuwa anapewa huduma ya kwanza mchezaji golikipa huyu nambari 1, na kila kitu kitakuwa shwari. Haya, bado golikipa wa timu hii ya Malakisi anaendelea kufanyiwa ganga ganga za mganga. Takuwa nasoma baadhi ya ujumbe ambazo nimeweza kupokea kwenye mtandao wetu wa Wamasimbi Online TV. Basi kila kitu kitakuwa shwari. Usiwe na hofu, kila kitu kiko ngangari. Haya, ananyanyuka mchezaji golikipa wa timu hii, ananyanyuka golikipa wa timu hii ya Malakisi. Alipata majeraha lakini anafanyiwa ganga ganga za mganga ambazo siku zote zitakuwa zinamwacha mgonjwa akiwa na matumaini. Anakubali kuendelea na mchezo. Anakubali kuendelea na mchezo golikipa wa timu hii ya Malakisi.
Hey, oya, we. Hiyo haya, hiyo haya. Fungia hapa hivi. Hapa itasumbua.
Afadhali ichomoke kuliko kukatika.
Haya, tunarudi mchezoni. Ilikuwa ni hitilafu za kimitambo, lakini siku zote kila kitu fundi wangu wa mitambo na msalishaji wa matangazo haya tuko na yeye, tuko live ndani ya Wamasimbi Online. Siku zote kila kitu kiko shwari. Kipindi cha pili hiki, kipindi cha pili, kumbuke kwamba dakika ya 18 19 inaelekea 20 hapa. Haya, hatari kule, wanabi Milima na ukosa, wanachukua pale Malakisi, Malakisi piga rojorojo kule, Malakisi, Malakisi kule, bado unamzidi kazi hapa, goalkeeper anatoka wangwangu, anasema hiki ni chakula changu. Haya, Naomi kichwa kinalia, anachukua pale mchezaji wa timu hii Milima, Milima na ukosa, wanaanza pale Malakisi, Milima wanamiliki mpira, Milima kule, goalkeeper anatoka wangwangu, anasema hiki ni chakula changu. Haya, hatari kule, wanabi Milima, Milima na ukosa, wanachukua pale Malakisi, Malakisi piga rojorojo kule, Malakisi, Malakisi kule, bado unamzidi kazi hapa, goalkeeper anatoka wangwangu, anasema hiki ni chakula changu. Haya, Naomi kichwa kinalia, anachukua pale mchezaji wa timu hii Milima, Milima na ukosa, wanaanza pale Malakisi, Milima wanamiliki mpira, Milima kule, goalkeeper anatoka wangwangu, anasema hiki ni chakula changu. Toka wangwangu hapa. Kumbuka michezo hii imedhaminiwa na usimamizi wa shule za sekondari awali ama ukipenda JSS. Tuko ngazi ya kaunti ya Bungoma. Mshindi wa hapa atakuwa anajikatia tiketi ya kuingia katika michezo hino ngazi ya ukanda wa magharibi ama ukipenda Western Regionals. Western Region. Baada ya hapa michezo hii itakuwa inang'oa nanga, nitakuwa na kujuza itakuwa inafanyika wapi, ni tarehe ngapi. Mshindi wa hapa atakuwa anawakilisha kaunti yetu ya Bungoma. Kumbuka kwamba vile vile kuanzia tarehe 23 michezo ya kitaifa shule za upili itakuwa inafanyika kule kaunti ya Kiambu, Kiambu Thika, shule ya Mang'u na shule zingine wenyeji watakuwa wenyeji wa michezo hii. Haya, wanachukua pale Milima, kichwa kinalia, anachukua pale Malakisi, Malakisi piga rojo rojo kule, anaukosa katikati ya uwanja. Wanaanza pale Malakisi, kosa moja, chenga mbili, atoka wangwangu hapa mchezaji wa timu hii ya Milima anasema hapa upiti, mimi ni jaka la Simba hapa. Haya, chenga moja, wanachukua pale Milima, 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 kichwa kinalia, wanachukua pale Milima, hatari, hatari kule, anaenda Milima, nakosa hapa, anamtuma mchezaji huyu Brenda huyu anamtuma mchezaji wa timu hii pasi nyeresi hapa inamfanya inamwacha mchezaji wa timu hii Haya, wanaanza pale, Malakisi anaukosa, wanachukua beki wa safu ya ulinzi wa timu hii ya Milima, anauondoa kwenye himaya yake. Muda usiokuwa mrefu, refari wa katikati ya uwanja atakuwa anatamatisha mchezo. Refari wa katikati ya uwanja atakuwa anatamatisha mchezo ndani ya Wamasimbi Online TV. Ndani ya Wamasimbi Online TV. Mchezaji wa timu hii, goalkeeper wa timu hii anaitisha usaidizi wa referee. Mashabiki wamemzingira sana, anaomba referee kwamba ukuta uweze kuegezwa hapa. Kulikoni mashabiki? Kipindi cha pili hiki, muda usiokuwa mrefu, chini ya dakika 10 zijazo, referee atakuwa anatamatisha mchezo. Dakika ya 23 ndani wa mchezo, mashabiki wanafanya referee, mchezo unasimama. Haya, subiri tupate ikabu kwa faida ya timu hii ya Milima. Piga rojo rojo kule, kichwa kinalia, wanachukua pale tena Milima, Milima kule, hatari kule, goalkeeper anatoka anauacha, anasema anaonekana mchovu, aliumia sana, bado yuachechemea. Goalkeeper wa timu hii ya Malakisi anaomba mchezo utamatike, aende apumzike. Wanachukua pale Malakisi, kichwa kinalia, anachukua tena Malakisi, Milima, Milima, chenga moja, Milima, chenga mbili, Milima, Milima, akosa maarifa hapa. Mchezo mpira unamzidi nguvu hapa. Dakika 26 inachanika hapa, kipindi cha pili hapa. Mchezo utakuwa unatamatika wakati wowote kuanzia sasa. Haya, anaunawa msikilizaji, inakuwa ni foul kwa faida ya timu hii, timu ino ya Malakisi ya Milima, mojawapo ya timu nzuri sana, inatokea kule eneo la Bungoma Kaskazini. Haya, wanaanza pale Milima, Milima, Milima na ukosa, achukua nambari 10 mgongoni, Fanis, Fanis piga rojo rojo kule, goalkeeper anatoka kwenye maya, anasema hiki ni chakula changu. Ikiwa kutakuwa na mapenalti basi itabidi tutakuwa tunasongea karibu karibu, tukuletee penalti moja kati ya nyingine na shughuli hizi zitakuwa sawa. Haya, wanaanza pale Milima, Milima, Milima ya kwenye mduara hapa. Mambo gani hapa? Kila kitu kiko shwari hapa ndani wa Masimbi Online TV. Siku zote tunaenzi kuletea makala haya. Unaposikia sauti kidogo kwa umbali, sauti za mashabiki hapo.
Ngoma wameleta leo, ngoma ya kanisa iliyoumbwa ikawambwa na kutengeneza ngozi hapa. Haya, wanachukua pale Malakisi, mpira unakuwa mwingi na unatoka nje. Baada ya hapa nitakuwa nachukua maoni kutoka mashabiki mbalimbali, wakufunzi watuelezee michezo hii imekuwa namna gani na kila kitu kitakuwa shwari. Dakika 26, 27 zinazanzuka hapa. Haya, ikabu kule, hatari kule, hatari, wanaanza pale Milima, Milima, Milima na ukosa. Anachukua pale mchezaji wa timu hii ya Malakisi, anajipinda kwenye himaya yake. Haya, wanachukua tena Malakisi, Malakisi kule, anampinda mwenzake hapa, inakuwa ni goal kick msikilizaji. Haya, ikiwa itaisha hivi basi matuta ya penalti yatakuwa na wakati wa huo, msikilizaji, mtazamaji. Refari wakati kati ya uwanja anaweka kipenga baina ya mdomo wa chini na mdomo wa juu kuashiria kwamba mmecheza dakika za kwanza 30, za pili 30, basi kipindi chote hakuna aliyeona lango la mwingine. Basi tunaenda moja kwa moja kwenye matuta ya penalti. Ni extra, naambiwa ni extra time. Tumerudi katika muda wa mazidadi. Unapoangalia kwenye runinga yetu ya Wamasimbi Online TV, tumeweza kurudi kurejelea mchezo kipindi hiki cha extra time. 15 za kwanza hakuna aliyeona lango la mwingine. Malakisi 0, vile vile timu hii ya Milima 0. Wanaanza pale Malakisi, chenga moja, wanachukua tena katikati ya uwanja, piga rojorojo kule, anaukimbilia mchezaji wa timu hii ya Malakisi, kichwa kinalia, wanaanza piga kitu kule, refa anasema haimo, inakuwa ni offside. Offside msikilizaji, kwa faida ya timu hii ya Malakisi. Anakuja kupiga ile mpira, ile faul hiyo, kinalia katikati ya uwanja, wanachukua tena Milima, hatari kule, wanaanza tena Milima, Milima kule, washambulizi wa Milima, wanaonana, refari anasubiri kuinuliwa kwa mkono hapa, inakuwa ni ikabu, inakuwa ni ikabu kwa faida ya timu hii ya Malakisi ambayo ni shule ambayo inatoka kule Bungoma Magharibi ama ukipenda Bungoma West. Nazungumzia eneo la Sirisia, ukienda Lwakhakha kule karibu na mpakani. Hatari kule, anauondoa kwenye himaya yake, pigwa kiatu msikilizaji.
Penalty msikilizaji. Sio penalty, sio penalty hapa. Referee kidogo nusura referee aelekeze penalty, lakini msaidizi wake upande wa kulia anaashiria kwamba ni foul, ni goal kick. Ni goal kick hapa, anakuja kuchanja ile free kick pale, wanachukua pale Milima. Milima, msaidizi wa referee anainua kipenga hapa, inakuwa ni goal kick. Inakuwa ni goal kick msikilizaji, kwa faida ya timu hii. Foul hii kwa faida ya timu hii ya Milima. Ni eneo nzuri sana, nikipata mchongaji mzuri basi tutakuwa tunasema mambo mengine. Dakika ya 3 ndani mwa mchezo, 15 za kwanza, 15 za kwanza hapa. Haya, chukua pale, mpira unakuwa mwingi na unatoka nje. Mpira unakuwa mwingi na unatoka nje, utakuwa ni wa mrusho kwa faida ya timu hii ya Milima. Kichwa kinalia, anachukua pale Milima. Milima tena katikati ya uwanja anachukua Maliki kwenye gamba la kifua, anachukua mshambulizi wa timu hii ya Malakisi. Malakisi piga kule, piga kitu safi, lakini inakuwa ni goal kick. Inakuwa ni goal kick hapa. Wanaanza pale wanamaliki Milima hapa. Haya, anaweka kwenye gamba la kifua mchezaji wa timu hii ya Malakisi. Wanachukua tena Malakisi, wanamiliki mpira, wanachukua pale Milima kwenye mguu wa kushoto, wanachukua tena kwenye gamba la kichwa, wanachukua pale, wanaanza pale Milima, Milima chenga moja, Milima, Milima, mpira unakuwa mwingi, unamzidi maarifa. Haya, Milima wanaoanza na ukosa tena nafasi hapa ya mwaka. Wanakaa kuchoka sana. Hatari kule, offside msikilizaji. Anajenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe bila ruhusa ya chifu wa location ya Kibabii. Basi anamuuliza, basi una idhini? Kuja nikuandikie barua kwanza ndiposa uweze kujenga kibanda hapa. Haya, wanaanza pale Kibabii. Malakisi wangu wangu kule, wanachukua pale Milima. Milima anaukosa mpira, unakuwa mwingi, unamzidi kasi hapa. Haya, hatari ipo. Inakuwa ni rojo rojo kule, goalkeeper anatoka kwenye himaya yake, anasema hiki chakula changu. Dakika ya 5 ndani mwa mchezo, 15 za kwanza, muda wa mazidadi hapa, ama ukipenda extra time. Safu ya ushambulizi ya ulinzi ya timu hii ya Milima imekaa ange. Haya, piga rojo rojo katikati ya uwanja kwenye gamba la kifua, dokeza wangu wangu kule, refa anasema offside msikilizaji. Referee anachanganyikiwa kidogo hapa. Inakuwa ni offside. Inakuwa ni offside. Haya, kwa kucheza ile foul hiyo kwa ile timu hii Anapiga kule Malakisi kule, aliunao mpira lakini ilikuwa ni madhambi, ilikuwa ni offside msikilizaji. Alikuwa ameunao mpira lakini referee akapima offside. Wanaanza Milima, chenga moja, Milima na ukosa hapa. Kumbuka mshindi wa hapa atakuwa anatuzwa na kujikatia tiketi ya kuingia kwenye michezo ngazi ya ukanda wa magharibi. Hatari kule, mshambulizi wa timu hii ya Milima amekula akashiba hapa, alidokeza kitu wangu wangu hapa, lakini hakijaweza kulenga kwenye goli hapa. Dakika ya 7 ndani mwa mchezo, dakika ya 7 ya 8 inazanzuka hapa. 15 za kwanza mazidadi hapa, muda wa mazidadi ama ukipenda extra time ndani mwa mchezo. Haya, wanachukua pale Milima, Milima chenga moja, Milima toa kwenye himaya yake. Mchezaji wa ulinzi mchezaji wa safu ya ulinzi hapa.
Just.
Haya, busonga huko. Haya, subiri nikupatie. Anakuja kuchukua pale, wanachukua tena Milima, wangali wanamiliki mpira. Milima na ukosa, wanachukua pale Milima tena, piga rojo rojo kule kumtafuta mshambulizi wa timu ya Milima kule, kichwa kinalia, hatari hatari kule. Wananyima penalty hapa, lakini refa anasema nyanyuka. Nyanyuka hapa. Chenga moja, Milima, Milima, chenga mbili, chenga tatu, hatari kule na ukosa. Anapiga kitu leo mrefu kule na mzidi kasi hapa, mpira unakuwa mwingi na unatoka nje, inakuwa ni goal kick hapa, inakuwa ni goal kick kwa faida ya timu hii. 15 za kwanza zinatamatika. 15 za kwanza zinatamatika, muda wa mazidadi. Haya, tunarudi mchezoni. Refari wa katikati ya uwanja anaanzisha mchezo. Wanaanza pale Milima, piga rojo rojo kule na ukosa. Wanachukua pale Malakisi, Malakisi nambari 5 mgongoni na ukosa. Anachukua pale Malakisi na ukosa tena. Malakisi katikati ya uwanja wanaonana, Malakisi na ukosa kwa, wanachukua pale Milima nambari 17 mgongoni Malakisi, mega rojo rojo kule nambari 8 mgongoni na ukosa. Wanaanza pale, piga rojo rojo kule. Haya, wanaanza pale Malakisi, piga rojo rojo kule katikati ya uwanja, wanaanza Milima, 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 kichwa kinalia, wanachukua pale Malakisi, Milima kule, mpira unakuwa mwingi na unatoka nje. Hao ni mashabiki, sauti za mashabiki. Sijui ni wa timu gani, wako na ngoma za kanisani. Kumbuka pia vile vile leo ni Jumapili. Kila mtu anatumbuiza timu yake kwa njia ya kivyake. Haya, wanaanza pale Milima, Milima na ukosa, piga rojo rojo kule, wanaanza tena Malakisi, Piga Malakisi, Malakisi chenga moja, Malakisi, Malakisi piga chenga mbili, anachukua pale Milima, mpira unamzidi kasi hapa, kwa mwingi na unatoka nje, mpira unakuwa mwingi na unatoka nje. Kwenye bomba muite mtoto wa nyumbani MC Senator Wamalwa, komanda wa hizi shughuli, mfawidhi wa shughuli na hafla tofauti tofauti. Basi ukiwa na shughuli zozote unahitaji huduma zangu za MC, basi wasiliana nami 0793410395 ama fuatilia Wamasimbi Online TV. Kila kitu kitakuwa shwari, utapata ujumbe wangu pale. Kipindi cha pili, muda wa mazidadi hapa, ama ukipenda extra time. Haya, kuja wangu wangu kule, mchezaji wa timu hii chenga moja na mzidi kazi hapa, mchezaji wa timu hii hino ya Milima. Haya, ni mpira wa kurusha, anarusha mchezo, inakuwa ni goal kick kwa ajili ya timu hii ya Malakisi. Piga wangu wangu katikati ya uwanja kumtafuta beki wa kupanda na kushuka, wanachanganya wenyewe, wanaanza pale Milima. Mpira unamzidi maarifa hapa. Dakika ya pili ndani mwa mchezo, kipindi cha pili hiki, muda wa mazidadi, muda huu wa mazidadi ikitamatika hivi basi tutakuwa tunaenda kwenye matuta ya penalti, sababu siku zote lazima mshindi aweze kupatikana. Haya, wanaanza pale kuchukua mchezaji wa timu hii ya Malakisi, Norin anaukosa, anachukua pale Malakisi tena, inakuwa ni foul, ni kabu hapa kwa wanafunzi wengi ni wa shule ya upili ya Kibabii. Ndo mashabiki wengi sana, sababu wao ndo wenyeji wa michezo hii, hata kama wao ni wa sekondari. Michezo ya sekondari msingi ama ukipenda sekondari ya awali. Mchezo baina ya Malakisi dhidi ya Milima. Hatari, wanaanza pale Milima, Milima kule anakosa pale nafasi hapa, mchezaji wa timu hii ya Milima pigwa kiatu hapa. Nambari 17 mgongoni anakuja kucheza hii foul. Foul hii, piga rojo rojo kule. Haya, kwenye mguu wa kushoto wanaanza pale Milima. Walinzi wa timu hii, safu ya ulinzi, chenga moja, analaliwa Manuel hapa na uondoa kwenye himaya yake mchezaji safu ya ulinzi nambari 17 mgongoni wa timu hii ya Malakisi. Anasema mpira ni wa mrusho kwa faida ya timu hii, mpira wa kurusha kwa faida ya timu hii ya Milima. Anapigwa kiatu hapa kwenye uso hapa Inakuwa ni ikabu kwa faida ya timu hii. Inakuwa ni ikabu kwa faida ya timu hii ya Milima, ama ukipenda Bungoma Kaskazini. Vile vile mfawidhi wa hafla mbalimbali za kitaifa na maeneo yote humu nchini. Haya, atakuwa anaanza mchumani goalkeeper wa timu hii bila shaka ya Milima. Goalkeeper wa timu hii ya Miwani ya Milima kutoka Bungoma North watakuwa na anzisha mchezo kwenye goli. Goalkeeper wa timu hii anaanzisha michumani. Mchezaji wa timu hii ya Malakisi anajishika Hamsa Kimbo, msikilizaji, anajishika Hamsa Kimbo, msikilizaji. Mchezaji wa timu hii ya Malakisi, penalti ya kwanza anamwangalia goalkeeper, anamvizia vizia, anarudi nyuma maguu matatu manne, hatari hatari kule, anafunga penalti ya kwanza msikilizaji, penalti ya kwanza msikilizaji, mchezaji wa timu hii ya Malakisi anamtuma goalkeeper wa timu hii ya Milima. Penalti ya kwanza kwa faida ya timu hii ya Malakisi wanafunga. Tusubiri tuone penalti ya kwanza upande huu wa Milima. Penalti ya kwanza upande huu wa Milima. Tuone ikiwa atakuwa wanazawazisha ama kulikoni. Haya, anakuja wangu wangu huku. Anakuja kushika mpira, anauwekeza kwenye eneo. Haya, anaelekezwa na referee. Haya, ni Milima na Malakisi, hatari kule, anafunga msikilizaji. Alitoka wangu wangu goalkeeper nusra apoteze mchezaji wa timu hii ya Milima, lakini anazawazisha penalty pia, inakuwa ni 1-1, 1-1. Hapa kazi ipo. Penalti ya pili kwa upande wa timu hii ya Malakisi, anakuja kucheza mchezaji wa timu hii ya Malakisi dhidi ya goalkeeper wa timu hii goalkeeper wa timu hino ya miamba wa soka kule Tongaren Milima. Haya, mchezaji wa timu hii ya Malakisi anaruka kule, anamtuma msikilizaji, anamtuma sokoni msikilizaji, anamtuma mtoto wa Mope. Mtoto wa Mope anamtuma ndugu yetu, dada yetu hapa, anamtuma sokoni, anafunga bao la pili. Malakisi mawili, timu hino ya Milima moja. Penalti ya pili kwa upande wa timu hii penalti ya pili kwa upande wa timu hii ya Malakisi ya Milima. Penalti ya pili kwa upande wa timu hii ya Milima. Subiri nikupatie penalti hiyo. Unapotazama kwenye runinga yetu, mchezaji ni wa Milima anaenda kucheza penalti ya pili. Milima dhidi ya Malakisi.
Haya, anakuja kule, anapoteza msikilizaji, wanapoteza msikilizaji, wana Milima wanapoteza msikilizaji, wana Milima. Inakuwa ni 2-1. Amepoteza mmoja, basi tusubiri huyu wa Malakisi. Anakuja na wasiwasi sana, anakaa kuwa na kiwewe. Haya, tusubiri tuone ikiwa pia atapoteza matafunga, basi itakuwa ni mambo mengine. Penalti ya tatu kwa upande wa timu hii ya Malakisi, anakuja kucheza penalti ya tatu hii. Mchezaji wa timu hii ya Malakisi, jezi nambari 9 mgongoni, beki mshambulizi anajishika Hamza Kimbo, anarudi kule, anafunga penalti ya tatu msikilizaji, anapiga penalti ya tatu msikilizaji. Alikuja bila wasiwasi hapa, anafunga penalti ya tatu msikilizaji, kwa faida ya timu hii. Timu hino ya Malakisi, Malakisi matatu, Milima moja. Milima, kumbuka kwamba wamepoteza moja, Malakisi wamefunga tatu za kwanza. Haya, ni Milima, Milima kule anapoteza msikilizaji, anaokoa msikilizaji, anaokoa msikilizaji, wanapoteza penalti ya pili ya tatu msikilizaji, ni 3-1. Akifunga hii basi itakuwa ni Luere. Anakuja kucheza penalti ya nne msikilizaji, mchezaji wa timu hii ya Malakisi anakuja kucheza penalti ya nne msikilizaji, mchezaji wa timu hii ya Malakisi anamwangalia goalkeeper, anamwangalia goalkeeper, hatari kule ndani. Msikilizaji,
Primary bado Malakisi ndio wanashinda.
msikilizaji, mama yangu hapa, mama yangu hapa
Bingwa junior secondary, bingwa primary.
anatunukiwa ubingwa wa Junior Secondary School, wana Malakisi hapa. Msikilizaji, mtazamaji, kwenye runinga yetu ya Wamasimbi Online wanafunga bao penalti ya nne na kuua ndoto za wanamilima kuendelea. Basi wanafuzu moja kwa moja kwenye michezo ya JSS ukanda wa magharibi. Wana Malakisi hawa nimetaarifiwa kwamba vile vile ni mabingwa wa shule za msingi. Michezo hii ni mabingwa wa kaunti shule za msingi. Inaashiria kwamba wanaenda kutoa timu, wametoa timu bora shule ya msingi, vile vile timu bora timu michezo ya JSS. Kwa vijana, mchezo ujao nitakuwa nakupatia ripoti na matokeo. Bila shaka kila kitu kitakuwa shwari. Asante kwa kutufuatilia kwenye Wamasimbi Online. Huo umekuwa mchezo fainali kati ya Malakisi ambao wameibuka na ushindi kwa matuta ya penalti 4 dhidi ya timu ya Milima ambao wamefunga mabao penalti 2. Asante kutoka kwenu, muite mtoto wa nyumbani MC Senator Omala ndani ya Wamasimbi Online. Tufuatilie kwenye mtandao wetu wa vile.